Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwatal iman, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tuko kwenye Ijumaa ya tarehe 3 ya mwezi wa 12 1446 kwa takwimu ya Hijria, sawia na tarehe 30 mwezi wa 5 2025 miladia, tukiwa kwenye kivuli cha maudhui ya khutba yetu ya leo, hadafi fil hayati, kwa maana lengo langu katika uhai, lengo langu katika uhai. Katika hii safari ya maisha yetu, lengo lako ni lipi? Lengo langu ni lipi? Tuna malengo gani sisi katika huu uhai? Tayib, lengo ni lengo la mtu mmoja lenye kukusanya malengo ya watu wengi, kwenye tamko lenyewe linavyotupa maana. Kwa hivyo kuna lengo la mtu, kuna malengo ya watu, na kila mtu lazima awe na lengo. Lengo lako katika maisha ni lipi? Ni nini lengo kwanza? Ili tujue lengo, tujue namna ya kufikia kwenye lengo. Tayib. Alhadafu ma yasaa ilayhi alfardu min ajli tahqiqihi, lengo ni lile ambalo mtu huenda mbio, hufanya bidii kwa lengo la kulihakikisha lile lengo. Lengo lataka mbio la mtu kulihakikisha. Tayib, lengo lenyewe huwa alladhi tuwajjahu ilayhi sihamu wa nahwaha, lengo ni lile ambalo silaha zaelekezwa hapo. Tuweza kusema lengo ni lile ambalo mtu huelekeza mkuki wake hapo, mshali wake hapo, au aina yoyote ya silaha kuelekeza kwenye lengo. Lengo hasa ni nini kwenye silaha zote kuelekea kwenye hadaf? Ni kwa kuwa ukiitoa ile silaha igonge pale ambapo ni hadafi iliyopangwa. Tayib, mfano wa lengo ni mfano wa tarajio. Mfano wa lengo la mtu ni mfano wa matarajio ya mtu. Intabihi, matarajio ya mtu yataka uhakikisho. Huwezi nina matarajio hutefuti njia ya kuyahakikisha yale matarajio. Tayib, Ikiwa matarajio mpaka uyahakikishe, je, kuhakikisha kwa matarajio kwa ramani tuliopewa utayahakikisha vipi matarajio? Tayib, matarajio kuhakikisha, mfano wampenda Mwenyezi Mungu, nampenda Mwenyezi Mungu, na mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu huwataka kutane na Mwenyezi Mungu. Sikia vizuri, nampenda Mwenyezi Mungu, wampenda Mwenyezi Mungu. Mwenye pendo la kumpenda Mwenyezi Mungu huwataka kutane na Mwenyezi Mungu. Hata hadithi inasema mwenye kupenda kukutana na Mwenyezi Mungu na Mungu apenda kukutana naye. Maana ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu. Tayib, ikiwa wapenda kukutana na Mwenyezi Mungu, njia za kwenda kukukutanisha wewe na Mwenyezi Mungu mpaka uzitafute. Huwezi kusema nampenda Mungu na napenda kukutana na yeye kisha ukakaa kimya, hutafuti zile barabara za kwenda kupambana na yeye Mwenyezi Mungu ambaye wampenda kukutana na yeye na yeye apenda kukutana na wewe. Tayib, kaifa tuhaqiqu amalaka, matarajio yako utayahakikisha vipi? Tayib, jibu la suala hili, uhakikisho wangu wa kukutana na Mola wangu kwa kuwa nalipenda hilo, talihakikisha kwa kutenda amali nzuri. Tayib, uhaqiqu amali bil amali salih. Neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, yule ambaye ana matarajio ya kukutana na Mola wake mlezi, basi na atende amali mzuri. Huwezi kusema nina matarajio ya kukutana na Mola wangu, hufanyi amali wala kutafuta barabara ya kukukutanisha na Mola wako. Ndipo hapa tukapiga mfano ya kuwa lengo la mtu katika kutafuta kulihakikisha hili lengo ni kama matarajio ya mtu kuyahakikisha matarajio yake kwa lile analolitaka. Tayib, ni kweli amalun yuhaqiquhu amalun, matarajio huhakikishwa na amali. Amali kwa maana tarajio la mtu huhakikishwa na matendo yake. Ni kweli. Nakumbuka kuna mmoja husema katika maneno yake ya hikma, husema hadhihi alhayatu alamun yukhfihi amalun wa amalun yuhaqiquhu amalun wa amalun yunhihi ajalun wa ba'da dhalika yujza kullun bima amil in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Sasa hapa kifungu ambacho tutakichukua ni hii amalun yuhaqiquhu amalun, tarajio la mtu huhakikishwa na matendo. Kwa hivyo na hakuna lengo alikose mtu katika uhai wake, hilo lengo mpaka ulihakikishe. Tayib. Wal ahdaf hiya asasu hayatina, malengo ndiyo misingi ya maisha yetu. Fala budda min tahqiqiha, hapana budi mtu ahakikishe malengo yake. Ati mtu katika uhai husafiri tu katika maisha yake, eti ukimuuliza mimi sina lengo lolote. Hamna mwanadamu ambaye atakuwa katika dunia hii eti yuaishi hamna lengo. Na tumeletwa kwa lengo, japokuwa tumeletwa kwa lengo kwa janibu ya ibada, lakini pana malengo yatakayatekelezwe katika safari ya maisha yako. Nielewe vizuri ndugu yangu katika imani. Wa hal yastati'u al-insanu an ya'isha bila hadafin, mwanadamu aweza kuishi bila lengo? Hivi aweza mwanadamu awe anaishi Hamna lengo. Kula, kunywa, kulala, kuamka, hamna mipangilio, hamna lengo, hamna ramani, hamna dira, hamna map aliyoichora mimi tasafiri vipi katika maisha. Yawezekana hilo? Jibu la suala hili ni kwa kuwa haiwezekani. Haiwezekani kwa mwanadamu aishi eti bila lengo. Limadha? Kwa nini haiwezekani mwanadamu awe anaishi tu hana lengo lolote? Naam, liannahu la yumkinu lahu an yughayyira hayatahu bila hadafin, hawezi, haiwezekani kubadilisha maisha yake bila lengo. Na siku zote asokuwa na lengo habadiliki. Siku zote asokuwa na lengo hana mabadiliko. Tena hana mabadiliko kwenye pande zake zote. Hana mabadiliko kwenye usomi, hana mabadiliko kwenye tangamano, hana mabadiliko kwenye miamala, hana mabadiliko kwenye jambo lolote. Kwa nini? Kwa sababu hana kitu kinachoitwa lengo, hana lengo. Na asokuwa na lengo hawi na mabadiliko, hawezi kulibadilisha jambo lolote. Tayib. Min aqwali wa hikamin alfalasifa, sikiza wanavyosema. Nasema inna mathala insanin bila hadafin kamathali safinatin bila daffatin, mfano wa mwanadamu asokuwa na lengo ni mtu tu, ni mwana tu, hana lengo, ni kana mfano wa jahazi, kikwetu cha mashua, bila daffatin, isiyokuwa na changa. Changa ni ile nguo halisi inaoshonwa ndiyo inaosafirisha mashua zetu na jahazi zetu. Sasa ni mashua, ni jahazi, haina changa, itasafiri? Haiwezi kusafiri. Ndiyo mwanadamu asiyekuwa na lengo. Asiyekuwa na lengo hana safari nzuri katika maisha yake, hana ramani, hana dira, kwa sababu hana malengo aliyoyapanga. Na maadamu hana malengo aliyoyapanga, hatifuti njia za kufika. Watafuta njia za kufika kwenye lipi ulilolipanga? Tayib. Pia wengine wakasema alhayatu biduni hadafin la tusawi shay'an, eti maisha bila lengo huwezi kusawazisha jambo lolote. Huwezi kusawazisha jambo lolote ikiwa huna lengo. Hata wengine wakasema uhai wa mtu bila lengo ni kama mfano wa ndege. Ndege taruka tu, atue kwenye mti huyu, aruke, ende kwenye mti ule, atoke, aingie. Wakapiga mfano huu, kwa maana huzunguka zunguka tu bila ramani, bila ya dira, hana alilolipangilia ili avumbue mipango ya kufikia kwenye lile alilolipangilia. Kwa hivyo ni mtu aone lengo lake katika maisha. Kisha angalia hata kuumbwa kwetu sisi, tumeumbwa tu suda? La, wakad khuliqna bihadafin, sisi tumeumbwa kwa lengo. Lengo la kuumbwa kwetu, kwanza angalia kama tumeumbwa, tumeletwa tu katika ulimwengu bila mipangilio, bila ramani, haki ingekuwa ni walimwengu huzunguka tu, huenda huku wakirudia huku, huingia wakitoka, hakuna mabadiliko yoyote yanayofanywa na hawa watu. Kwa nini? Hawakuletwa kwa lengo, na hamna, tumeletwa kwa lengo. Lengo kubwa tuliloletwa nalo sisi kama wanadamu, kwanza lajulikana na kila mmoja, na kila mwanafunzi, na kila alosoma, na kila aliyesikia na husikiwa siku zote, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Twataka hapo tu pahala pa kulitukua hili lengo tuliloletewa sisi katika ulimwengu huu. Tayib.
Sasa tumeletwa kwa lengo, lengo ni ibada. Taib, utafika kwenye lengo la ibada ili ufike kwenye kupambana na Mwenyezi Mungu, na wapenda hilo na yeye Mungu alipenda hilo. Utahakikisha vipi wewe? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ni ibada hiyo, tumeumba kwa ajili ya ibada. Kuhakikisha hili lengo ni aya iliyoko katika Suratul Kahf mwisho mwisho, kama sikukosea. Faman kana yarju, angalia, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, yule ambaye ana matarajio ya kukutana na Mola wake, basi una matarajio, huhakikishi matarajio yako, hutafuti njia ya uhakika wa matarajio yako ya kukutana na Mola wako. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan fahaqiq amalaka, hakikisha tarajio lako bil ibadati, kwa ibada, taflah bisaadati dunya wal akhirah, utapata saada. Kupata saada utapata furaha ya maisha ya dunia na maisha ya akhira, kwa sababu alfalahu sirru najah. Wenye kutuambia hutuambia kwanza kwenye janibu hii ya lengo la ibada, na uko katika uhai huu ulihakikisha hilo lengo, na pana malengo chungu nzima twatakiwa sisi tuyahakikishe. Hii venye busara na hekima na wasomi waliotuzidi tunaofuata ramani zao kutuongoa na kutuongoza kwenye safari shwari tutakaoipata katika safari ya maisha yetu, walisema alfalahu huwa alfauzu bil akhirah. Kwanza kufaulu, alfalah ndiko kufuzu kwa akhira. Na mbio zote tunazoenda katika dunia hii, hakuna jambo lingine, tunataka kufuzu kwa maisha ya kudumu kabisa. Ndio mbio zote sisi twenda mbio, twafanya ibada na mengineyo, na kila lenye kuingia kwenye maana ya ibada. Hatuna jambo lingine tunalolitaka sisi ni kupata kufuzu katika akhira. Hakikisha lengo. Alfalahu huwa alfawzu biridha Allahi azza wa jalla, kufaulu ni kufuzu kwa radhi za Mungu. Naam, na twenda mbio kweli, twataka radhi za Mungu. Ndipo ikawa wasomi wetu tuambia kwa hekima za kina ya kuwa jitahidi upate radhi za Mungu, usijitahidi upate radhi za mwanadamu. Jitahidi Mungu wako aridhike, usijitahidi aridhike mwanadamu. Mwanadamu namna utakavyofanya bidii kutaka kumridhisha, ridha nnasi ghayatun la tudrak, namna utakavyomfanya mwanadamu haridhiki. Kwa nini upoteze wakati wako na ntaka mtu kama mimi aridhike tu? Kwa nini usimalize uhai wako aridhike Mungu wako? Billahi alaik, akiridhika Mungu wetu kuridhika na sisi, hata tukaghadhibikiwa na ulimwengu wote hakuna shida yote. Lakini desturi yetu, ndugu zanguni wanafunzi, sisi huwa na dhiki kwa kukasirikiwa na walimwengu, hata kama kwa kumuudhi Mungu wa walimwengu. Ondosha fikra hiyo kwa sababu una lengo, na lengo lako ni kukutana na Mola wako awe radhi na wewe. Tayib, alfalahu huwa an yuhaqiqa alinsanu fi dunya sirra wujudihi. Falah, kufaulu, ni mwanadamu kuhakikisha katika dunia yake siri ya kupatikana kwake. Wewe umeletwa katika dunia, hukuweko katika dunia, hukutajika kamwe katika dunia, mpaka kutukatafsiriwa kutoweko kwako kama ulikuwa mkufa. Tukiangalia udhahiri wa aya tukufu za katika Qur'an, huko hutajiki, hatuna taarifa ya kwamba eti katika ardhi hii Kutaweko kiumbe huitwa mwanadamu abadan. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Jamaa wakatutafsiria mauti kwa sababu asili ya mwanadamu kifo. Tulikuwa hatutajiki kabisa, tuko katika kukosekana. Fa aujadana Allahu min al-adami, Mungu akatuleta kututoa kwenye kukosekana akatuleta kwenye kupatikana. Sasa ni kusimama kutenda yatakiwao na ni kusimama kukamilisha malengo takiwa ya kuletwa hapa. Lakini subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, kwenye kule kukosekana. Fa ahyakum fa awjadakum min al-adam fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Falfalahu huwa alfawzu biridha Allahi azza wa jalla. Alfalahu an yuhaqqiqa alinsanu fi dunya sirra wujudihi. Alfalahu an yakuna alinsanu qariban min Allah. Kufaulu ni mwanadamu kuwa karibu na Allah, awe karibu na Allah. Mtu kuwa karibu na Allah ni Mungu asikukose apatakapo, na Mungu asikupate akuchukiapo. Pale ambapo Mungu anakuchukia asikupate hapo. Pale ambapo Mungu anakupenda akupate hapo. Huko ndiko kuwa na Mwenyezi Mungu. Na mwanadamu ataka afanye maamuzi ya kuwa na Mungu wake. Tayib, alfalahu an yahmila nafsahu ala ta'ati llah. Falah, kufaulu mwanadamu ni kuibeba nafsi yake juu ya utiifu wa kumtii Mungu. Kachikiwa, fanya maamuzi, nataka kumtii Mola wangu kwa sababu nina malengo na Mola wangu na amenileta kwa hayo malengo ili niyahakikishe. Tayib, alfalahu an yataqarraba ila Allahi bil amali salih. Kufaulu ni mwanadamu ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa amali njema. Tuko katika masiku mema makumi yenye fadhila katika vipindi vya mchana, ni kujikurubisha Mwenyezi Mungu kutakiwavo. Huko ndiko kufaulu. Alfalahu najahum ma Allah. Kufaulu ni mtu kupata kule kufaulu pamoja na Mwenyezi Mungu. Yeye una maiyatullah, uko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yote, uko pamoja na Mwenyezi Mungu kwa yote. Na kupigia mfano, sisi hapa tuliojikusanya pahala patukufu hapa tumekuja kulitafuta jambo tukufu. Jambo tukufu lenyewe ni jambo la elimu. Hilo elimu ni lengo ulilolijia, litakiwalo ni kulihakikisha lengo. Na kulihakikisha lengo kwanza ni kuwa pamoja na alokuleta na lengo, kisha uangalie sharti tuliowekewa na aliyetuleta hapa kwenye lengo, ili tufikie ukamilifu wa lengo tulilolijia. Mcheni Mungu na Mungu awape elimu. Hakuna ucha Mungu pana hatari ya kutokuwa na elimu. Hakuna kucha Mungu pana hatari ya wakati kukupotea. Na siku zote ukikamilisha sharti uliowekewa, basi litatendeka na liswihi lile ambalo umelikamilishia sharti yake. Tayib, alfalahu najahum ma Allah, alfalahu najahum fil fawzi fil akhirah, hadha huwa alfalah. Ili tuwe tukamilishe khutba yetu, ikiwa tumeletwa kwa lengo. Tayib, wewe unasoma al'an, wewe unasoma, umeata shughuli zako, umeata mji wako, umeata wazazi wako, na hakuna raha katika maisha kama mtu kuwa anaishi na wazazi wake. Usisikie, ni raha ya kushinda raha zote. Naweza kusema kimimi, na si lazima niwe nimepata, au sio? Kimimi naweza kuwa nimesema na nimekosa.
Mimi naona kimuono wangu hata kuishi na mkeo na kuna uzuri kama huo, lakini pia hakusawaziki kuwa na mama ama kuwa na baba. Lakini angalia ukafanya maamuzi, hata nijitenge nao, lakini nimejitenga nao kwa sababu kuna lengo lataka kuhakikishwa. Sasa ukiwa umekuja kutoka utokapo, lengo nkulihakikisha lengo, litahakikika hilo lengo na urudi na malengo takiwa na tawfiqu min Allahi tabaraka fi'ala. Lakini ukija hamna kitu kuja kulikamilisha na kulihakikisha hili lengo lilolijia, wakati utapotea na taufiki ya Mungu utaikosa. Waman yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Kwa hivyo wasoma, fama huwa hadafuka min at-ta'lim, lengo lako wewe katika kusoma ni lipi? Lengo lako katika kusoma ni lipi? Lengo lako katika kusoma ni mengi yasiyohimili wakati wa khutba ya Ijumaa, lakini tu shika kuwa at-ta'limu huwa al-miftahu alladhi sayasmahu laka bitahqiqi al-adidi min ahdafi at-tanmiyati al-mustadamati al-ukhra. Taalim, kusoma ndio funguo ufunguo utakao kuruhusu wewe kuhakikisha mambo mengi ya kukuza na kukua na maendeleo mengi tena yenye kudumu mengine, lakini baada ya wewe kulihakikisha hili lengo. Falhusulu ala ta'limin jayyidi, kufikia taalimi mzuri, kusoma kwa uzuri, nawe uwe nzuri katika lile la kusoma, na ujitahidi kila jambo ambalo litanifanya mimi niwe mzuri katika kusoma kwangu, basi kutakumakinisha wewe huku alkhuruju min dairati lfaqri, utoke katika dairatul faqri. Ufakiri sikokuwa utoke kwenye ufukara. Ufukara kutokuwa na chochote, ambapo ufukara ndio mkubwa zaidi hata kuliko umaskini. Utakutoa huko kwa kujitosha kwa mengi, kwa sababu ya baraka ya elimu yako na jitihadi yako kwenye kufikia katika lengo. Kama ambavyo litakumakinisha wewe la kusoma pahala popote maisha yako yawe mazuri, na pengine isipite kwenye akili maisha yangu yawe mazuri, basi kupitia kwa kusoma ndio nitapata kazi kubwa, kazi nzuri yenye mishahara mikubwa. Likawepo hilo na halikosekani, na ni katika faida ya daraja za kielimu, lakini usiweko hilo tu. Hutosha la Mungu kukutajirisha kwa kujifahamu, na kwa kila jambo hulipeleki kwa kubahatisha, hulipeleka kwa elimu uliyokuwa nayo. Maana tusishike moja kwa moja elimu kubwa, lengo langu mimi nimpate mishahara mikubwa, lisiwe hasa lengo lenyewe hili. Elimu kubwa ukisha kuipata, umeisoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakufungulia hayo. Lakini wasemaje, ni utajiri wa kushinda utajiri wa kiasi gani, ukawa kila kitu wewe utaenda nacho kwa dira na ramani na mapu mzuri, kwa sababu bongo la kubali kwa kuwa umesoma liajli llahi ta'ala. Lidhalika kama anna alilma yumakkinuka fi kulli makanin min alaishi hayatan akthara sihatan wastidamatan. Lidhalik haqiq amalaka ya talib alilm, lihakikishe lengo lako ewe mwanafunzi. Umeata watu huko wakungojea, umeacha wazazi wako, pengine kuna na waloacha wake zao hasa. Mufanye mashauri, mwende mukawachukue muje nao hapa, ndio zitapanda zaidi, kutakuwa rahisi zaidi.
Lakini shika hili, nimeacha wengi, nimeacha mengi. Je, kwenye kuyakata yote hayo liko linaloitwa uhakikisho wa lengo ulilolijia? Ndugu zangu katika imani, i'lamu annana fi hayati ilmin wa ibtikarin wa amalin wa intajin la yafuzu fi hadha zaman illa man yashuqu sufufa wa yasiru qudama ila al-amam duna ma khawfin wala wajali la yahabu as-si'ab wala yubali bima yusadifuhu min al-aqabat. Limadha? Yattakhidhu ilmahu silahan yumazziqu bihi sahba al-jahalati wa manaran yahdihi ila sawa'i sabil wa tariqan yusiluhu ila ma yatamanna minhu min raghdi al-aishi wa tibi al-hayat. Fahaqiq amalaka ya talib al-ilm. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza al-mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ihdina wahdi awladana wa awlad al muslimin. Allahumma ihdina wahdi shababana wa shabab jami' al muslimin. Allahumma habbib ilayhim al iman wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhim al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alhum min ar-rashidin ya rabbal alamin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rab. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam.